Anataka tangaza uzima wako. Nataka niombe na watu wenye matatizo sugu, na wewe unataka kuokoka. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, wokovu ni kila kitu. Wokovu ni afya, wokovu ni ulinzi, wokovu ni kila kitu. Nataka nikwambie, kuokoka sio kupoteza muda, kuokoka sio ujinga. Kuokoka kunalipa na cheche zinabaki. Hauna amani, una mateso, una maumivu, lakini Yesu ndio kila kitu.
Amen.
Njoo, njoo. Haleluya.
Amen.
Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Nataka kabla ya kukuombea muujiza huu, maana nataka muujiza udumu na kupatanisha na Kristo Yesu. Yesu afanye makao ndani yako. Baada ya kukuombea sala toba hii, alafu na kuombea hilo jambo limeisha. Sema, ewe Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ewe Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Nisamehe mimi.
Samehe mimi.
Nimekosa mimi. Ni mwenye dhambi. Nimekosa Yesu. Nimekosa Yesu. Nisamehe. Nimechafuka sana. Nimechafuka Yesu. Ninaomba nitakase. Ninaomba nisamehe. Mimi ni mwana mpotevu niliyekuja mbele yako. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie.
Yesu katika jina
Katika jina la Yesu. Jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Katika jina la Yesu.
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 Haleluya. Unaweza kushusha mikono dakika chache. Kuna mtu ndio mara yake ya kwanza kuokoka. Nyosha mikono, usipate shida. Nyosha binti. Nimekuona hapo. Nyosha mwingine kama upo. Kuna kitu nataka nifanye kwako. Binti umeokoka? Haleluya. Kuna mtu ambaye unasikia kwamba mara yako ya kwanza kabisa kuokoka. Weka mikono juu. Nilisema mtu mmoja thamani yake inafananishwa na bilioni 1. Kihesabu, wanatheolojia wanajua. Mtu mmoja aliyeokoka anafananishwa na bilioni 1. Ukipigwa ile hesabu ya 500,000 nguruwe ambaye anauzwa pale kwenye banda, ukimpiga mara 2,000 anakuja ngapi hiyo?
Bilioni 1.
Yes. Sasa huyu tumepata bilioni 1. Makofi mengi na vigelegele mengi.
Amen.
Tumepata bilioni 1. Weka makofi mengi na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Hebu tumpendelee huyu binti. Tumpendelee huyu binti. Wewe binti, nenda pale ndani, ninakuja kukuombea private zaidi. Pale ndani, nenda. Msogeni wa. Na kama kuna mtu mwingine ameona aibu, nenda pale ndani, ingia pale ndani, nakuja, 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 nakuja kwa ajili yako. Yaani kama mwingine unasikia kuokoka, nenda na huyo, nakuja huko. Haleluya.
Amen.
Hebu sikiza, tunaenda kujitoa kwenye vifungo na magereza. Amen. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Najitoa kwenye mateso, kwenye vifungo, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nakemea kila roho, kila mateso, kila roho, kwa jina la Yesu. Kila mateso. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nanyosha sifa zako, nanyosha viungo vyake, nanyosha viungo vyake. Kwa jina la Yesu. Toka ewe shetani, toka ewe joka, toka ewe joka, toka ewe joka, toka ewe joka. Enyi mateso, ewe maumivu, ewe shida, ewe tabu, ewe maumivu, kwa jina la Yesu. Nanyosha mdomo wako. Naunyosha mdomo wako kwa jina la Yesu. Naunyosha sufuria za mbinguni, sufuria za mbinguni zishuke, sufuria za mbinguni zishuke, sufuria za mbinguni zishuke, sufuria za mbinguni zishuke. Nyosha mdomo wako, nyosha kinywa chako, nyosha mdomo wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, fanya kitu, fanya kwenye maisha yake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila falme, kila nguvu za giza nazitosha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila maagano, kila nguvu za giza, toka, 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 toka. Natangaza kufunguliwa kwako, natangaza.
Sogeza hapa.